Msikilizaji, dakika ni 13 baada ya saa 2 asubuhi saa zetu za kanda Afrika Mashariki. Kila la heri kwa wote wanandoa ambao wapo ndani ya vifungo vyao vya ndoa, ama kwa wale ambao wanajitayarisha kwa ajili ya kuingia katika maisha ya ndoa. Kila la heri, mafanikio mema. Msikilizaji, wasia wa Ijumaa wasani hivi sasa, ambapo tunaanza moja kwa moja hadi majira hayo ya saa 4 asubuhi ndani ya studio. Inshallah kuweza kuongoza katika mpango huu hivi leo atakuwa ni Sheikh Muhsin Bute, inshallah, ambaye atakuwa anatueleza kuwa ni sawa dakika. Karibu sana Sheikh.
Shukran kathira Alhabib Saif kwa ukaribisho huo na utambulisho huo. Na mimi napenda nianze kukuamkia wewe na ndugu zetu pale walipo kwa maamkuzi mema ya Kiislamu nikisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tukiingia katika maudhui yetu moja kwa moja, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa usalli wa usallimu ala rasulihil karim sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ama kwa hakika baada ya kumhimidi Allahu subhanahu wa ta'ala na vile vile baada ya kumsalia kipenzi chetu ambaye ni bwana wetu Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, ni kwa mapenzi na kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala tumeweza kukutana siku ya leo katika idhaa hii ya Rahma, idhaa ambayo ina mchango mkubwa katika kupeleka harakati za Kiislamu na da'wa ya Kiislamu mbali zaidi. Ni kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tumekutana mahali hapa ili tuweze kupeana wasia wa Ijumaa, ili tuweze kupeana katika siku ya leo wasia ambao utatuamsha na utatuzindusha na utatufanya tuwe ni wenye kurudi katika ile njia ya sawa na tuwe ni wenye kuwa karibu na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Huku nikimuomba Mwenyezi Mungu anipe taufiq katika kuyasema yale yaliyo mazuri na anijalie mimi ninayazungumza niweze kuyafanyia kazi na wewe unayenisikiliza uweze kuyafanyia kazi. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekuja kutupatia mafunzo mengi katika sunna yake, mafunzo ambayo atakayeshikana nayo basi atakuwa hana wasiwasi wowote katika dunia yake na hana wasiwasi wowote katika akhira yake. Mafunzo ambayo kushikana nayo ndiyo kufaulu, mafunzo ambayo kufuatana nayo ndiyo kuokoka. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuletea mafunzo hayo, na ukiyasoma mafunzo ya Mtume utakwenda kupata kuna vitu vingine ambavyo viko ndani, baadhi vimetupwa, baadhi havijatupwa lakini havina nguvu jinsi vilivyoshikwa, na baadhi vimeshikwa kwa nguvu. Utaona kuna baadhi katika mafunzo ya Mtume yameshikwa kwa nguvu kisawasawa, kuna mengine yameshikwa lakini si kwa nguvu vile, na kuna mengine yametupwa kabisa. Haya ni yale yaitwayo as-sunanul mahjura, sunna zilizogurwa. Kuna mafunzo ya Mtume watu wameagura. Na sisi leo twataka tuangalie moja katika mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo yameshikwa lakini walioyashika ni wachache, hayajagurwa kabisa. Na mada hii yetu ambayo ndani yake tutayapata hayo mafunzo ya Mtume, tumeichagua kwa jina la mawasiliano na waliokufa. Hii ndio itakuwa unwan ya kile tutakachokizungumza, mawasiliano na waliokufa. Mwenyezi Mungu katika surati Al-Baqara aya ya 28 atuambia maneno haya, Bismillahir Rahmanir Rahim. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Mwenyezi Mungu atuambia katika aya hii, vipi mwamkufuru Mwenyezi Mungu? Na aya ilikuwa ikiwahutubia makafiri wa Makka, wale makuraishi wa Makka waliompinga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu akateremsha maneno haya kuwauliza hao waliompinga Mtume. Kaifa takfuruna billah, vipi nyinyi mtamkufuru Mwenyezi Mungu? Wa kuntum amwata, na nyinyi mulikuwa ni maiti, yani mulikuwa ni matone ya manii katika uti wa mgongo wa mababa zenu. Si ni nyinyi wale ambao mulikuwa ni matone ya manii tu, hakuna anayewatambua? Si ni nyinyi wale ambao mulikuwa hapa duniani hamuko, mumebebwa na mababa zenu kwenye migongo yao? Si ni nyinyi? Mwenyezi Mungu aendelea kusema fa ahyakum, mulipokuwa ni matone ya manii kwenye uti wa mgongo, yeye Mwenyezi Mungu ndiyo aliyewapatia uhai. Thumma yumitukum, baada ya kuwapatia uhai, yeye ndiye atakayewafisha. Thumma yuhyikum, baada ya kuwafisha, yeye ndiye atakayewahuisha tena. Thumma ilaihi turjaun, kisha mutaregeshwa kwake kwenda kuhesabiwa. Hivi nyinyi mwamkufuru Mwenyezi Mungu ambaye amewatoa nyinyi kutoka musikojulikana? Mwamkufuru Mwenyezi Mungu ambaye amewatoa nyinyi sehemu ambayo mulikuwa hakuna anayewatambua, akawapa uhai. Kisha yeye yeye alowapa uhai ndio atakayewaondosha hapa mufe. Yeye yeye atakayewafisha ndiye atakayewafufua tena. Yeye atakayewafufua tena ndio atakayekwenda kuwahisabu na awalipe kwa yale mlioyatenda. Hivi nyinyi watu wa kumkufuru mwenye kuyafanya hayo? Katika aya hii kuna nukta mbili hapa Mwenyezi Mungu amezitaja ambazo ndio tutataka tutembee nazo katika mada yetu ya mawasiliano na waliokufa. Nukta ya kwanza katika aya, Mwenyezi Mungu amesema neno fa ahyakum, kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum. Mwenyezi Mungu amewapa nyinyi uhai, yani sisi wanadamu. Mwenyezi Mungu ametupa uhai wa bure, twapumua bila ya kumwomba. Mwenyezi Mungu ametupa uhai ambao kwamba twaishi, hatupumui kwa kununua pumzi, wala hatununui usingizi, wala hatununui lolote. Mwenyezi Mungu ametupa uhai bure. Hakuna alopeleka maombi ya Rabbi, nipe mimi unu uhai nifanye mwanadamu na unipe miaka 100. Hakuna aliandika barua ya Rabbi, mimi nakuomba unipe uhai halafu unifanye mwanadamu mwenye akili timamu, lakini unipatie miaka 120. Hakuna. Kila mmoja amekuja hapa ulimwenguni hajui alikokuwa ni wapi. Ni Mwenyezi Mungu ndiye aliyemtoa huko akampa hunu uhai anaoufurahia hivi sasa, uhai ambao mimi niko, uhai ambao wewe uko, sote tuko hai. Mwenyezi Mungu ndiye aliyetupatia jambo hili. Tusimame katika hii nukta ya kwanza ya uhai. Katika hunu uhai, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ametufunza kupitia kipenzi chake Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba kuna mawasiliano baina ya mimi nilo hai na wewe uliye hai. Mimi nikiwa niko hai napumua, si sawa nitoke nende zangu majabalini mwituni huko eti sitaki kukaa na watu naenda kuketi peke yangu. Hiyo sio sawa. Usawa ni kuketi na watu, uungane na wao, ukusanyike na wao. Muislamu anayeishi na wenzake na kuamiliana nao na kuishi nao kwa uzuri ana ubora kuliko yule aliyekwenda mwituni majabalini akaketi peke yake, yeye hataki kuketi na watu. Mwenye kuketi na watu ana ubora kuliko anayeketi peke yake. Sasa mimi ninapokuwa hapa mjini, al-insanu ibnu bi'atihi, mimi ninapokuwa katika hapa mjini na mazingara haya, na wewe uko hapa hapa mjini na mazingara haya, mimi na wewe sote tuko hai. Dini yetu imetufunza twatakiwa tuwasiliane. Kuwasiliana makusudio yake tuwe mimi na wewe tunao communication, mimi na wewe tunao namna ya kwamba twaungana. Na sampuli hizi za kuungana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha baadhi yake. Mtume ametufundisha sisi, tutataja baadhi yake katika sampuli za kuungana aliyeko hai na aliyeko hai. Ni mathalan, ikiwa mtu ni mzazi, mimi ni mzazi na watoto. Qur'ani yatufunza kwamba mimi mzazi natakiwa niwe na mawasiliano na wale wanangu. Mimi niko hai, wanangu wako hai, twatakiwa tuwe na mawasiliano. Mimi na wanangu tuwe twazungumza, twafanyiana mambo fulani fulani ambayo yanatuweka pamoja, kwa sababu mimi ni mwanadamu, niko hai na wako hai, siwezi kusema na watupa ama naenda kuketi kando na wao, sitaki hata kuwaona. Hapana. Na ndio katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha kwamba Mwenyezi Mungu akikujalia mtoto wewe, basi yule mtoto wako mpe miaka takriban 21. Mtume akasema katika miaka 7 ya kwanza cheza naye, laibhu saba. Mtoto wako bado ni mchanga mpaka miaka 5, 6, cheza cheza naye, kimbia naye, ruka naye, mbebe. Ule ni wakati wa kufurahika na ule mtoto wako. Akifika miaka 7 ameanza kuingia katika umri wa ni mumayiz, huyo yuwapambanua, ajua zuri na baya. Na ndio katika wakati hunu Mtume akatutaka tuwalaze kando kando sasa mtoto wa kike na wa kiume, wasilale tena pamoja, kwa sababu hawa sasa ni watoto waelewa. Na hata sisi wazazi pia kitandani tusilale naye tena pamoja ule mtoto, tumlaze kando kwake peke yake. Na hata umri huo huo ndio umri ambao Mtume akatutaka tuanze kumfundisha swala mtoto. Akifikisha miaka 10 baadaye bado hataki kuswali, sasa hapo atatiwa adabu. Mtume akaweka mtoto akifika miaka 7, yale mambo ya matezo matezo yameisha. Sasa huyu mtoto yuwaelewa, kwa hiyo kuna mambo afunzwe, awekwe kando na mwenzake, afundishwe kuswali na kadhalika na kadhalika. Mtume asema laibhu saba, cheza naye miaka 7. Kwa hiyo wewe kuanzia umemzaa mtoto wako uwe na mawasiliano naye tayari. Mawasiliano yako wewe na yeye uko naye katika machezo, mpaka mtoto akimuona baba huona kama amemuona mtoto mwenzake, kwa namna ambao wewe wawasiliana naye kwa yale machezo. Baada ya miaka 7 Mtume akasema mfundishe miaka mingine 7 sasa, alimhu saba. Miaka 7 inayofuatia sasa, hapo mpe ilmu, msomeshe, mpeleke akasomeshwe, kwa sababu mtoto huyo sasa yuwakuwa mkubwa, atafikisha miaka 14 katika ile 7 ya pili. Kisha Mtume akamaliza, kisha 7 ya tatu mfundishe adabu, awe na heshima Usuhubiane naye, uende naye kila mahali. Kuna mambo mtoto wako ayapate kwako kwa kule kuwasiliana na wewe. Kuna mambo mtoto wako ayasome kwako. Usiwe mzazi ambaye ukishampeleka mtoto wako kwenye masomo khalas, wewe ushamwachia mwalimu, wajua jukumu lako limemalizika. Hajawahi kusoma kitu kwako hata kimoja. Kuna experience za maisha, kuna experience za kusimamia mambo nyumbani, kuna experience za uongozi, kuna experience za kupeleka majukumu, akuone namna unavyoyapeleka mambo. Mambo haya atakayasome kwako mwenyewe kwa kukuona, hawezi kuyasoma mahali kwingine. Ayasome kwako, apate mwongozo kwako katika kule kuwasiliana kwako na yeye. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika haya tuliyoyaeleza atuelekeza katika hadithi hii kwamba mawasiliano ya mzazi kwa mwanawe hayafai kukatika. Mawasiliano ya mzazi kwa mtoto wake hayafai kuondoka. Mzazi atakiwa awe na mawasiliano na mtoto wake kuanzia ni mdogo. Na ndio Sayyiduna Ibrahim alayhi salam, ukisoma katika Qur'ani, alikuwa na mawasiliano na wanawe kuanzia ni wadogo. Qur'ani yatuambia, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Ismail rabbana taqabbal minna. Nabii Ibrahim alikuwa akiinua misingi ya Alkaaba yeye na mwanae Ismail. Mbona amchukue mwanawe? Si akafanye yeye lile jambo? Ni kazi ya ujenzi ile, aifanye yeye mzazi. Lakini hapana, kuna mambo lazima mimi niwasiliane na mwanangu, anione nafanya, ajue hii sehemu ni sehemu gani kwetu, ajue kwa nini nimefanya hapa, mwanangu ajue kujenga hujengwa vipi, kama ni kuchimbwa huchimbwa vipi. Mambo haya ayachukue kwangu. Nabii Ibrahim akamchukua Ismail katika kazi ya kuinua misingi ya Alkaaba, na Ismail bado ni kijana. Na namna ni hii hii, mitume wote Mwenyezi Mungu aliwajaalia na mwenendo hunu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mawasiliano yake kwa watoto usiulize. Mtume alikuwa na mawasiliano ajabu. Watoto wamemzoea mtume mpaka wako huru kuketi naye, kuzungumza naye, kumpandia mtume, mtume kuwabeba. Watoto wana raha na bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume aonekana amembeba Al-Hasan, Al-Hussein, amempandia mtume mgongoni. Mtume yuko katika swala. Mtume amegeuka, amekuwa kama vile yeye ndio kipando, watoto wako katika mgongo wake bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ni mara ngapi na ni mara ngapi na ni mara ngapi? Kwa ajili hiyo, mawasiliano ya walioko hai kwa walioko hai yatuhusu sisi wazazi kwa watoto wetu. Tukae nao, tuzungumze nao, tushauriane nao, tuwaongoze, tusiwaache wakenda wakapata walimu wengine wakawa wawasiliana nao zaidi kutuliko sisi, wakatuharibia wale watoto. Na kwa yule mtoto na yeye, Mtume pia ametutaka tuwe na mawasiliano na wazazi wetu. Usiwe wewe ni mtoto na mawasiliano na wazazi wako huna. Watakiwa wewe uwe na mawasiliano na wazazi wako. Nenda kasome katika Qur'an, Mwenyezi Mungu alipotuambia wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Mwenyezi Mungu amekwisha hukumu, amekwisha maliza. Haya mambo hayafai kujadiliwa, wa kuabudiwa ni yeye tu, khalas. Na unapomwabudu Allahu subhanahu wa ta'ala, tambua kwamba na wazazi wako wawili ni uwatendee wema, wabilwalidaini ihsana. Wazazi wawili wataka kufanyiwa wema. Kufanyiwa wema maana yake ni wewe mtoto uwafanyie wema wazazi wako wawili. Wewe mtoto ukae uzuri na wazazi wako wawili.
Kule kuketi kwako vizuri na wao, kule kuwatumikia na kuwafanyia wema, ndiyo mawasiliano yako wewe na wao. Wewe uko hai, wazazi wako wako hai, utakata vipi mawasiliano na wao? Wewe uko hai, wazazi wako wako hai, utaweza vipi kutokuwa na mawasiliano na wazazi wako? Katika haya tunayoyazungumza, twaizungumza ile nukta ya kwanza, fa ahyakum. Mwenyezi Mungu ametupa uhai, na katika uhai huu mawasiliano yatakiwa yawepo baina ya aliye hai kwa aliye hai. Kwa hiyo ikiwa wewe ni mzazi, uwe na mawasiliano na wanao wadogo, na ikiwa ni watoto wawe na mawasiliano na wazazi wao. Yule sahaba mmoja amemjilia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, amwambia, ya Rasulallah, mimi nimekuja kukubai wewe ala alhijrati waljihadi abtaghi alajra min Allah. Mimi nimekuja kwako kukubai wewe kwamba nitagura na pia nitapigana jihadi, na katika hayo nataka radhi na malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Mimi nimekuja kukuvote kwa hayo ya Rasulullah. Kukiwa na hijra nitagura, na ikiwa jihadi nitaingia, na katika kuyafanya hayo mimi nitakanlipwe na Mwenyezi Mungu. Mtumi akamsikiza huyu sahaba maneno yake, na ni maneno mazuri, ni maneno ambayo tutakaniwa sisi pia tuyaseme kwamba mimi nataka kugura, mimi nataka kufanya hivi, mimi nataka kufanya hivi, lengo langu abtaghil ajra min Allah, mimi nataka malipo tu kwa Mungu. Tutakaniwa tuyafanye mambo tukitaka malipo kwa Mungu, sio kwa mtu. Kwa ni maneno mazuri ameyasema, lakini Mtume akamuuliza, hal laka min walidaika ahadun hayyun, wewe unaye yoyote katika wazazi wako bado yuko hai, imma mmoja ama wote wawili? Ule sahaba akamwambia Mtume, naam, bal kilahuma, ndiyo tena wote mimi ninao, baba yuko, mama yuko, alionizaa. Mtume akamuuliza, watabtaghil ajra min Allah, wazazi wako wako, kisha wewe wataka malipo kwa Mungu kweli? Mtume akamwambia, farji ila walidaika, rudi kwa wazazi hao wawili uliowataja wako, fa ahsin suhbatahuma, usuhubiane nao kwa uzuri, urekebishe mawasiliano yako wewe na wao. Rudi kwa wazazi. Wewe wazazi wako wako hai, ujui kwamba hapo ndio malipo utakapoyapata wewe? Wazazi wako wako hai, hujui kwamba hapo ndipo janna utakapoipata wewe? Wewe watafuta mambo mengine, wataka kufanya nini? Ni wakati nyumbani bado. Rudi huko, katengeneze mawasiliano, ishi nao vizuri, zungumza nao vizuri, watumikie, unacho wape. Hapo utayapata yale malipo kwa Mwenyezi Mungu, malipo ambao wewe ulikuwa umekuja wayataka kupitia jihadi, wayataka kupitia kugura. Malipo hayo hayo utayapata kwa kuwafanyia wema wazazi wako wawili. Katika riwaya nyingine, fafihima fajahid, hao wazazi wawili rudi kapigane jihadi hapo. Jihadi ya kuwatumikia na kuwafanyia wema ni jihadi manake. Rudi uende ukapambane katika kuwatumikia na kuwafanyia wema wazazi wako na kutengeneza mawasiliano yako wewe na wao. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu, mpaka hapa tunaona ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam atutaka sisi tulioko hai tuwasiliane. Mtoto awe na mawasiliano na wazazi wake, wazazi wawe na mawasiliano na watoto wao. Na hali ni hini hini, hata ukienda kwenye ujirani, mimi nakaa nyumba hii, wewe wakaa nyumba ile, mwingine uko nyumba ile pale, sote tuko hai, twapumua. Kwa nini tusiwasiliane? Kwa nini tusiwe na mawasiliano mazuri wakati sote bado tuko katika hii ardhi? Natakiwa niishi na wewe kwa uzuri, nitengeneze mawasiliano yangu mimi na wewe, na wewe watakiwa utengeneze yako na yangu, na tutengeneze yetu na yule, yule na yule, Tuwe tunao mawasiliano, twaelewana, twazungumza, twakutana, twafurahika, kwa sababu sote bado tuko katika mgongo wa ardhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ametuambia, ma zala Jibrilu yusini biljari hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu. Jibril hakuacha kunihusia mimi kuhusu jirani. Kila Jibril akija jirani, akija jirani, akienda akirudi jirani, jirani, mpaka ikafikia mahali nikadhania bado safari hii akija anaambie wewe na jirani mwarithiana. Sasa ilikuwa bado najua hapo tu ndo palobakia. Kwa namna alivyonitajia sana jirani, nilijua ni akija aniambie kwamba wewe na jirani yako sasa mtu akifa atamrithi mwenzake, lakini hilo halikuja. Kwa sababu gani Jibril amuhusie mtume sana kuhusu jirani? Allah Allah jirani, kwa sababu ni lazima utengeneze mawasiliano yako na jirani yako. Lazima umuunge, lazima muwe wamoja, muzungumze, yale mawasiliano yawe yako na nguvu, kwa sababu nyote mko hai. Lakini toka upande huo wa ujirani, katika jambo la mwisho, kwa sababu haya mambo ni mengi, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi sahihi akatufundisha akatuambia, haqqul muslimi ala almuslimi khamsun, haki ya Muislamu kumfanyia Muislamu mwingine mambo matano. Mambo matano haya Muislamu ni haki amfanyie Muislamu mwenzake. Jambo la kwanza Mtume akasema raddu salam, kuijibisha salamu. Mtu akipita mahala akatoa salamu, assalamu alaikum, wale walioketi pale ni wajibu kuijibisha ile salamu, hata kama ni mtu mmoja tu waijibishe. Kule kuanza kusalimia ndio sunna, kujibu ni lazima. Akipita mtu hakusalimia ameata sunna, lakini atakapoifanya hiyo sunna akasalimia, nyinyi kujibu ni lazima. Kujibu si kwamba hapo ni sunna tuweza tusimjibu, lazima mujibu, hata kama ni mmoja tu ajibu yeye, itawatosheleza wale wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia haki ya kwanza ya wewe Muislamu ulioko hai uitekeleze kwa Muislamu mwenzio aliyoko hai, muwe mmerekebisha mawasiliano yenu. Kwanza kabisa ni pale anapotoa salamu uijibu ile salamu. Jambo la pili, Mtume akasema wa iyadatul maridh, kumtembelea na kumfanyia ziara mgonjwa. Mtu anapougua kamsalimie, kamtembelee, kamjulie hali, usimwache augue augue paka apoe. Ndio wewe sasa, wajua, usimwache augue paka afe, ndio sasa umepata nafasi yako na mazishini. Usimwache augue augue paka, mtembelee akiwa mgonjwa. Katika kuyafanya haya mambo kuna radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni haki ya pili. Akiwa mgonjwa mtembelee, maanake uko hai, uko hai, mwenzako hali si mzuri, nenda. Ndiyo mawasiliano haya. Kisha Mtume akataja ya tatu, akasema wattiba'ul janaizi. Ya tatu ni kufuata jeneza. Mtu akifa ifuate ile jeneza, nenda mazishini ukazike. Kuna watu hawaendi kuzika, wao hukimbia haswa masala ya kuzika, hawaendi kuzika. Hiyo si haki wewe kumfanyia Muislamu mwenzako. Nenda ukamfanyia Muislamu mwenzako, ifuate ile jeneza. Mtume akasema wa ijabatu da'wa, kuitika mwito, uwalishi. Amekualika jambo, nenda. Mtume akialikwa alikuwa akienda na akisema haswa, walau du'itu ila dhira'in au kura'in la ajabtu, mimi lao nitaalikwa ni kwenda kula marondro nitaenda. Manake Mtume alikuwa haangalii kwamba aliyeniita ameweka nini, akiangalia haangalii mimi ni nani, mimi niitwe nikapatiwe kitu hichi, mimi mzima mimi. Mtume la, alikuwa akiangalia yule alioniita, maadamu hichi ndicho alichopenda kunikirimu nacho, mimi nitakwenda tu, hata kama kwangu mimi labda hakinivutii, lakini mwenyewe ameona hapa mimi Mtume itakuwa nimemkirimu kweli kweli. Mtume asema nitakwenda na hicho hicho nitakifurahia.
Kwa hiyo kule kujibu mwito ni katika mawasiliano ya kuungana. Kisha Mtume akamalizia watashmitul atisi, na kumtakia rehma yule ambaye amechemua. Mtu akichemua akasema yarhamkallah, akasema alhamdulillah, wewe umalizie yarhamkallah, na yeye aseme yale aliyobakia yahdikumullahu wa yuslih balakum. Ndugu zangu Waislamu, haya ambayo nimeyazungumza mpaka hapa ni kwa kuyakatakata, ni kwa kuyapunguza, ili tuingie ule upande mwingine wa pili ambao ndio maksud na ndio madhmun kabisa. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuelekeza kwamba mawasiliano hayafai kukatika baina aliyoko hai na aliyoko hai, na haswa katika hizi zama zetu hizi ndio tutakaniwa tuwe na mawasiliano kabisa, kwa sababu hata hivyo vitu vya kutufanya tuwasiliane navyo pia vimekuwa rahisi. Zamani labda wewe mzazi wako yuko nchi nyingine, wewe uko kwengine, pengine wewe uko hapa, mzazi yuko Arabuni huko. Kwa zamani wewe kuwa karibu na mzazi wako ingelikuwa kitu kigumu, kwa sababu yuko mbali. Labda ukituma barua wamtafuta huyo au kuifikisha humpati, labda paka utakapompata umemaliza miezi mitatu, na utakapompata pengine isifike, au labda itakapofika miezi minne mbele. Yani ilikuwa ni uzito kiasi fulani. Lao mzazi yuko mbali, mtoto yuko mbali, au jirani yako yuko mbali, wewe uko kwingine, ama mgonjwa yuko nchi nyingine, wewe uko kwingine, ilikuwa ni uzito. Lakini hivi sasa alhamdulillah, mambo yamekuwa mepesi, mambo yamekuwa rahisi. Wewe kuwasiliana na mtu wako ni kufumba na kufumbua tu, mmewasiliana. Kuwa karibu na yeye ni kitu chepesi. Hizi simu alhamdulillah zimeondosha ule umbali kabisa. Hivi imekuwa hata kama mzazi wako yuko huko Arabuni, wewe uko huku, mutatizamana mavideo pale pale mubashir. Wewe umepiga na yeye, mwazungumza, mwatizamana, mwawasiliana, mko karibu wewe na yeye, mwajuliana hali mara kwa mara, hapo hapo kwa hapo hapo, ulichomwandikia atakisoma hapo hapo, kwa namna mambo yalivyokuwa mepesi na yalivyokuwa rahisi. Hivi kweli baada ya urahisi hunu bado twashindwa kuyatimiza mawasiliano tulioko hai kwa tulioko hai? Hivi kweli mzazi atashindwa kuwa karibu na mwanaye baada ya haya, na mtoto atashindwa kuwa karibu na mzazi wake kwa uwepesi hunu? Hivi kweli tutakosa kuutimiza ujirani? Tutakuwa mbalimbali sisi, hatuna ukaribu kwa mawasiliano haya tulioletewa? Hivi kweli tutashindwa kuzitekeleza hizi haki tulizofundishwa na Mtume za Muislamu kwa Muislamu kwa mawasiliano haya? Si kweli. Bila shaka kwa mawasiliano haya ndio tutakaniwa sisi tulioko hai yawe yana nguvu zaidi baina yetu sisi kwa sisi. Ukipata uwalishi nenda, ukipata mwito nenda. Ndugu yako ni mgonjwa kamwangalie, huwezi kumwangalia, mawasiliano yako rahisi na namna hiyo, ili tu tuweze kuwa karibu sisi tulioko hai kwa sisi tulioko hai. Lakini tukiingia upande wa pili ambao ndio uliobeba jina la maudhui yetu ya leo, mawasiliano na waliokufa. Tukiingia katika upande huu wa pili, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atutaka kama ambavyo sisi tulioko hai tutawasiliana sisi kwa sisi, basi vile vile na waliokufa tuwe tutawasiliana nao kule walioko. Na haya tutakayoyazungumza ni mambo ambayo yametupwa na wengi, yameshikwa na wachache. Mawasiliano na waliokufa. Wewe mawasiliano yako na walioko mbele za haki yako namna gani?
Mawasiliano yako labda na babako aliyekufa au mamako aliyekwenda mbele za haki yakoje? Wawasiliana naye? Wamkumbuka? Au wewe na yeye mawasiliano ilikuwa ni pale alipokuwa hai, sasa ashakufa tena, stori imemalizika, hakuna tena mawasiliano baina wewe na yeye. Ni hivyo? Hapana, si hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam atutaka tuwasiliane nao hawa ndugu zetu walioko mbele za haki. Hawa wahitajia kuwasiliana na sisi, na sisi twahitajia kuwasiliana na wao. Katika aya tuliyoanza nayo mwanzo wa maudhu, Mwenyezi Mungu alipotuambia kaifa takfuruna billah wa kuntum amwata fa ahyakum thumma yumitukum, Mwenyezi Mungu aliwahuisha. Katika hichi kipande cha kwanza tulisimama tukaelezea mawasiliano ya aliyoko hai kwa aliyoko hai. Kipande cha pili hichi thumma yumitukum, Mwenyezi Mungu atawafisha. Kipande hichi ndicho ambacho tutakishika cha pili tumalize nacho kipindi chetu cha leo. Mwenyezi Mungu kututaka sisi tuwe na mawasiliano na waliokufa, kwa sababu kuna kufa. Wewe ukimwona Muislamu ajifanya hakumbuki kwamba kuna kufa, tafsiri yake waliokufa pia hawakumbuki. Wale walioko mbele za haki hawakumbuki kabisa. Ndio maana ikawa yeye hujifanya hakumbuki kwamba kuna kufa, kwa sababu lao ungelikuwa wakumbuka kuna kufa, wewe ungelikumbuka kwamba kuna waliokufa ukawafanyia jambo. Na sote twajua kwamba tuishi tutakavyoishi tutakufa. Kuna watu wakisikia tutakufa, malaika huwa honini, mwili yao huanza kuwasisimka, mimi nitakufa. Huona kama ambaye utakufa hata ukapewa umri wa miaka mingapi, ipo siku utafunga macho, utakata pumzi, tutakwenda tutatiwa kule chini ya mchanga. Mwenyezi Mungu atujalie husnul khatima. Tuondoke kwa kalima ya tauhid, tutamke la ilaha illa Allahu Muhammadun Rasulullah wakati wa kuondoka kwetu hapo ulimwenguni. Mwenyezi Mungu atujalie tuondoke tukiwa tuko katika mfululizo wa kufanya mambo mema, tuwe tuko katika ibada ule mstari wa mbele kabisa. Mwenyezi Mungu atujalie tukiyafunga macho yetu tuwe tumestahiki kuipata janna yake. Lakini kuondoka tutaondoka. Ndiyo yule mmoja katika shuara akaandika akasema, almautu babun wa kullu nnasi dakhiluhu. Mauti waweza yafananisha sana mlango tu ambao kila mtu atauingia. Tuweza fananisha mauti ukasema mauti ni mlango ambao kila mtu lazima aingie. Ya laita shi'riya ba'da albabi maddaru, natamani nijue sasa baada ya kuingia huno mlango ambao ndio mauti, tushaingia huko mbele twenda wapi? Nyumba ni ipi? Anasema huyo shairi. Kisha akajijibu, addaru daru naimin in amilta bima yurdhi lilah, nyumba huko mbele iko tena nyumba ya starehe, lakini ukiyafanya yale ambayo yamridhisha Mungu ndo utaipata hiyo nyumba ya starehe huko mbele. Wa in khalafta fannaru, ukikhalifu hapa duniani ukawa uyafanye yanaomridhisha Mungu, motoni utakwenda. Kwa hiyo nyumba ni mbili, kuna nyumba ya neema ya starehe na kuna nyumba ya adhabu. Nyumba ya neema ni kwa wale ambao wameyafanya yale Mungu atakayo, ya adhabu ni wale waliofanya watakayo wao. Anasema huma mahallani ma lilmar'i ghayruhuma, hizo ni sehemu mbili, hana mwanadamu sehemu ya tatu, ni hizo mbili tu, imma peponi imma motoni. Hakuna maqamun baina almaqamin, mguu mmoja uko peponi mwingine motoni. Imma peponi ama motoni, hakuna sehemu nyingine. Anasema fandhur binafsika aya dari takhtaru. Sasa tizama wewe wataka nyumba ipi? Kwa sababu kufa ni lazima.
Angalia wewe, baada ya kufa wataka nyumba ipi? Wataka uendelea starehe ama uendelea adhabu? Ukitaka ile starehe, basi njia zake waziona ni kufuata tu, na ukitaka ile adhabu pia njia waziona ni kufuata tu. Khiari yako wewe mwenyewe, fuata ile utakayo, itakupeleka kule ukutakako. Kwa hiyo kufa kuko, na tunapokwenda mbele za haki, hapo ndipo tutakapotamani wale walioko hai wawasiliane na sisi. Hivi sasa mimi na wewe twapumua, hatuwezi kujua aliyokufa atutaka sisi tuwasiliane naye vipi. Hatuwezi kujua ana hamu namna gani tuwasiliane naye, hatuwezi kuipata hiyo picha. Lakini tutakapokufa sisi ndio tutaona, natamani watu wawasiliane na mimi, natamani ule mtoto wangu pale awe akiwasiliana na mimi, natamani ule rafiki yangu, jirani yangu. Kumbe hapo ndo utajua kwamba mawasiliano yana umuhimu, aliyoko hai kuwasiliana na yule aliyekufa. Ndio katika shairi ambazo twazisoma tunapokuwa katika maulidi, alaika bitaqwallahi fi sirri wal alan wa qalbaka nadhifuhu min arrijsi wad-daran. Tunakwenda nazo abiati hizo mpaka tunafika mahali tunasema wasalli biqalbin hadirin ghaira ghafilin wala talhu an dhikri almaqabiri walkafan. Swali wakati unaposwali, biqalbin hadirin ghairi ghafilin, swali kwa moyo uliohudhuria pale, usiswali umeghafilika. Uko ndani ya swala una mawazo, uko ndani. Haya ni mawaidha tunayopewa tunapokuwa maulidini, huwa tukiziimba tukiyaimba maneno haya. Ukiswali swali moyo wako uko kwenye swala. Wala talhu an dhikri almaqabiri walkafan, usipumbae ukaacha kuyataja makaburi, ukaacha kuzikumbuka kafani. Wewe kila ukiketi akumbuke makaburi, kila ukiketi kumbuka kuna sanda, kuna kafani. Mimi haya makaburi ninaona wenzangu wamelala, nitalala mimi pia siku moja. Hii sanda ninayoiona leo ashonewa yule, nitashonewa mimi siku moja. Kila ukiketi ukikumbuka mambo sampuli hii, yatakusaidia wewe kuyatengeneza mawasiliano yako na wale waliokufa. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu, twataka tuyaelezee mawasiliano haya ya aliyoko hai kuwasiliana na aliyekufa yanakuwa namna gani? Mawasiliano haya yanafanyika vipi? Utawasiliana vipi na aliyekufa wewe? Njia ya kwanza ambayo utaitumia katika kuwasiliana na aliyekufa ni njia ya kuizuru kabri yake, ziyaratu qabrihi. Kuizuru kabri ya aliyekuwa mbele za haki ndo njia ya kwanza ambayo tukirudi tutaifafanua kwa upana zaidi, na Mwenyezi Mungu atujalie haya tuweze kuyatekeleza na kuyafanya. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana Sheikh Muhsin. Msikilizaji, kuweza kukujuza tu ni kwamba kwa hivi sasa